Ndugu mtazamaji, karibu tena katika show yetu ya JP Talent. Tunaangazia vipaji vilivyoteketea, waliokuwa wanatuburudisha kwa vipaji na comedian wamepotelea wapi. Hebu leo hii tumekutana na kijana mmoja atuelezee, alikuwa ni maarufu sana kwenye hizi talent, hizi show za talent za comedy. Atuelezee mbona alinyamaza na akapotea ghafla, atuelezee shida ni nini kwa ufupi tu. Habari yako kijana?
Salama sana.
Karibu bwana, tuelezee mbona umepotea sana kwenye hii mambo na talent. Umepotelea wapi? Tukumbushe kwanza majina yako.
Mimi kwa majina nilikuwa natambulika kama Peter Ndung'u Wang'ang'a.
Ndio bwana, hebu tuambie mbona umeamua kuachana na mambo na comedian ukaamua kuingia na mambo na shamba na ukulima? Nini shida hasa?
Kwanza kabisa nikueleze ukweli wa mambo ni kwamba katika sanaa ya comedy na music kumeingia ushetani mwingi sana.
Ndio. Kama upi, hebu tuelezee ushetani huo kiufupi kidogo.
Nimejaribu sana kufanya comedy nikitumia kawaida kawaida venye naenda, lakini nikaja kugundua kwamba kuna mambo ambayo hayaendelewi sawa. Kama sasa hivi tukiongelea venye mambo yanaendelea kwa sasa hivi, kuna mnyama anaitwa Pididi. Unamjua huyo mnyama?
Tunamsikia sikia tu kwenye mitandao ya kitrendi, lakini hatujajua shida ni nini na nini inaendelea. Hebu tujuze kwa ufupi tu.
Mambo ambayo yanaendelea kwa sasa yashainikuta, sitakudanganya kwamba nishaitumia mwaliko wa kwenda sehemu fulani ambayo kuna bwenyenye, mtu ambaye anasimamia mambo ya music industry, ma producer hawa. Lakini kabla sijafika pale nikapatana na rafiki yangu mmoja nilisomaga naye kidato cha kwanza kule. Akanieleza kwamba wakati unapoenda kwa huyo jamaa ujipange sana, mambo ni mabaya. Kuna mshikaji wake mmoja alienda pale, mambo ambayo aliyaona, anasema aliingia katika room akapatana na mafuta ya nazi kama chupa 200.
Labda alikuelezea kwa ufupi hayo mafuta ya nazi ndio ilikuwa ni ya kazi gani labda?
Ndugu yangu, mambo ya ushetani, ndugu yangu, mambo ni ya ushetani. Unafika pale unafanya upididi. Sasa mimi nikaona hakuna haja ya kusumbua na watu mambo na upididi kule mjini, bora nije zangu hapa shambani nipige kilimo nione vile mambo atakuwa, kuliko kufanya mambo ambayo yatamkwaza ama kumkosea Mwenyezi Mungu.
Hebu mueleze mtazamaji ili akuelewe kwa ufupi huu upilili ni nini, maana tunausikia tu lakini hatujajua unamaanisha nini.
Ah, bwana nikuambie bwana, upididi umezidi, watu wanaliwa, wanaume wanalawitiwa. Hiyo story, lakini usiongee sana utashikwa wewe.
Asante ndugu mtazamaji, bwana kijana wetu amejieleza kwa ufupi na tumejua shida iko wapi. Nashukuru mtazamaji.